Tukaweke wewe kama naibu rais. Nataka kusema asante kwa kufika leo West Pokot hapa Kacheliba. You've done the right thing to come and visit your people. Hawa watu wanapenda president 100%. Na hawa watu vile umekuonyesha, hawa watu ni wa two term. Anzania. Si tuko two term. Si tunarudisha rais kiti yake. Awerinyi. Na yeye two term. Bas sasa wacha nikwambie my brother. Wewe tembea Jamhuri ya Kenya yote. Lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Tunakwambia sisi wafugaji hatusemi uongo, tukikwambia tunakupenda ni hivyo na ni hivyo. So tembea Jamhuri ya Kenya ukisaidia rais, ufanye kazi ya serikali, lakini zaidi zaidi tembea kwa wafugaji. Mambo, safari yako ya siasa iko kubwa mbele. Antolende kwa nanya pokot. Kwa jiji safari. Atane ba so tunakuomba utembee namna hiyo. Ya mwisho, Your Excellency. Kuna jamaa jana ameongea mbaya kuhusu kifo ya mzee baba yetu. Na tunajua yeye ni spokesman ya Rigathi. Yule gavana ya Nyeri ile ameongea jana si maneno yake, ni maneno ya former deputy president Rigathi. Si unajua hiyo ni maneno, yeye tu ni mouthpiece. Kwa sababu siku ile baba alikuwa anazikwa, huyo jamaa alikuwa anafanya birthday ya bibi yake. Kiriri. Sasa yani unakuja ndio maana sasa alikuwa anafanya hiyo maneno. So I am challenging the county assembly of Nyeri. I am challenging the MCAs of Nyeri to impeach the governor tomorrow. That is an impeachable offense. To offend the dead is an impeachable offense. Kwa hivyo huyo mtu akwende kabisa. Naambiwe asiwahi kanyanga nje ya Pokot. Atane? Bas, mimi nimemaliza, Your Excellency. Nimeona vile Lilian amesema juu ya mzee wetu Samuel Poghisio hapa. Huyo ni mzee wetu, baba yetu. Huyo mzee, kwa sababu yule mwingine rafiki yangu pale Baringo ameingia, bas sasa Poghisio ameingia. Sasa wewe panga yeye.
Wacha nifanye public participation.
Tupange Poghisio.
Nimesikia huyu mama balozi vile ameongea na ameniweka hapo, ameniset, alafu akaambukiza Kamket.
Yes.
Kamket akakuja na hiyo laini.
Yes.
Nyinyi ndio mmetuma hao? Eh? Ama hao wanatetea tu Poghisio? Muko kwa hiyo maneno? Ama ni balozi peke yake na Kamket wanatetea Poghisio? Tupangane na Poghisio? Tumpange namna hii?
Yeah.
Huyu waziri wetu. Tufanye maneno. Maneno maneno. Wangapi wanasema namna hii, namna hii, namna hii, namna hii, namna hii? Hey! Sina bahati. Kumbe nyinyi ni fire. Nyinyi ni fire. Bas, hiyo amri ya wananchi tutaitekeleza. Hiyo amri ya wananchi tutafanya nini? Sio amri ya Kamket, sio amri ya Lilian, ni amri yenu. Si mmesema hivyo? Mmesema tupange Poghisio. Kwa sababu nyinyi ndio mnatuandika viti. Sisi zote mpaka rais, kura yenu ndio inatupitisha. Ni kweli si kweli? So Poghisio, nafikiri uko na bahati leo. Lakini sasa kwa sababu ako area, si asimame hapo aseme two term tumalize maneno.
Yeah.
Akuja hata hapa, kuja hapa asema kitu.
Nyabamisha, Excellency.
Mfanyie mahali hapa
One second. Yeah. Yeah, one second tu ya.
ama mpatie hapa.